Mnamo mwezi wa tatu mwaka huu, mwaka 2024, Mchungaji Ezekiel Odero aligonga vichwa vya habari baada ya kuambia washirika wake ya kwamba Mungu amemwambia ataaga mwezi wa pili, japo mwezi huo ulikuwa mwezi wa tatu.
I want to tell you something I told it to you yesterday and you didn't understand. Mke wangu ako pale, mpeleke microphone. Hata mtoto wangu atajua hiyo kitu leo, mpeleke Pastor Sarah microphone. Hakuna mtu anajua, hata wazee wa kanisa hawakujua. Mama Sweet,
Amen.
Mungu aliniambia nitakufa lini?
Mwezi wa pili.
Ha?
Mwezi wa pili.
Ni yeye na mimi watu wawili ndio tunajua. Mungu ashawahi kuongelesha kama Hezekia. Huwa mnaonanga Mungu ananiambia kuwahusu. Aliniambia Ezekiel nakufa mwezi wa pili.
Lakini Ezekiel anasema kwamba alitoa sadaka ambayo iliwezesha Mungu kumwongezea miaka.
It was January, then month of February must be this year. Not next year. Yes, last month. And I knew it. And Bishop told me after Nairobi Crusade, Kitengela, akaniambia, what you did has never been done. Another test is coming. You need to look for a sacrifice and give to God. So when God told me you are going to die this month, I just knew. Waiting for an opportunity to give God what nobody can give.
Lakini kutokana na haya ambayo yanasimuliwa, mchungaji huyu ama Nabii Asheri anasema kwamba Ezekiel hatakufa mwezi wa pili, angeweza kukufa mwezi wa pili, bali Mungu atampea miaka 3 ambazo atakipitia ndiposa amwanike, auonyeshe kile ambacho kinaendelea katika kanisa lake. Basi sikiza maneno yake.
Niliona kuna kwa mitandao mtu amesema ati anakufa mwezi wa Februari. Mimi Asheri sikufi wewe. Mungu ajaye. Asheri sikufi. Yeye akufe tu. Sema amen. Nilikuwa nauliza Mungu about anakufa Februari. Mungu akasema alikuwa anadanganya watu washtuke. Na kweli alikuwa anadanganya. Kama hata kufa alikuwa anadanganya. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Akufi saa hii. Kwanza Mungu atampa miaka 3. Alafu hiyo miaka 3 Mungu aliniambia anaenda kumwaibisha na jambo lenye alitawahi eleweka dunia nzima. So na si kifo. So miaka 3 si mbali. Unajua mimi ndiye na control hawa wachungaji wote. Bwana pewe sifa. Nasema je, wachungaji wote wako chini yangu. Bwana pewe sifa. Yaani sisemi mapadri, maaskofu, ma bishop, wazee ninawaheshimu. Lakini walio chini yangu, yani wala walio wameanza kiroho jana. Yani wameanza kiroho jana, wanakimbia wanaenda wapi? Si mimi nawaangalia tu watu wakikimbia, maana watarudi nyuma. Jehova atukuzwe. Nawaambia ukweli. Amen. Amen. Narudia tena, amen. Mungu si wa kudhihaki. Mimi nilisema bado sijahubiri. Nataka walionitesa mpaka waone Mungu wangu. Jehova atukuzwe. Na Mungu ameniambia, Asheri, nimekuweka kwa muda upite katika bahari la Shamu, utavuka kwa nchi kavu.
Basi unapomaliza kutazama video hii, kumbuka kuacha alama ya subscription. Asante kutazama Fichuzi 254K Media.